Umetumia the right word, kuavoid. You see, hata daktari ukienda na yeye hospitali, daktari atreatingi kitu inaitwa symptoms. Sawa sawa? Ukiona malaria, symptoms za malaria utasikia kichwa inakuuma, maybe homa kali. Daktari atreatingi symptoms, anatreatingi the disease. Symptoms zitatoka in different ways, but disease yenyewe inajulikana ni malaria. Malaria kwa hii case ya mwananchi ni gani? Apati service. Lakini symptoms ni gani? Kuna mwenye ataenda kwa barabara akikasirika, kuna mwenye atachoma mali ya umma, ataenda achome biashara ya mtu. Hiyo ni symptoms. Hiyo hamaki ndio inafanya, unajua wakati hiyo disease imekuja inapatia mwananchi chance. And let me, hakunanga uandamanaji na kuanga purely peaceful. Angalia hata America saizi wanaandamana against Trump. Na wewe ukiangalia against Trump, kuna wenye wanaenda kwa street wanatembea, kuna mwenye anatafuta mali ya mtu anabomoa. Israel yenyewe wanaandamana against Netanyahu, Benjamin Netanyahu, sababu ya hii vita yao ya Gaza. Wakiandamana, kuna mwenye anaenda kwa street amebeba flag, kuna mwingine anaendea anachoma mali ya wingi, mali ya umma. So it has always been there. Wakati umekosea mwananchi, wananchi ni tofauti. Na usioi laumu mwananchi kwa kukosa hekima. As a president or as a leader or as a government, you have the higher responsibility. Mtoto ukimwangalia, mtoto akianza kurusha tantrum, mzazi pia urushangi tantrum. Unaangalianga huyu mtoto shida yake ni nini? Njaa? Ama amegonjeka, ama kuna pahali ameumizwa na mimi sisikii. So akianza kuruka chini amelala anaanza kugaagaa. Pia wewe utalala chini kama mzazi uanze kugaagaa na wewe ndio umekomaa. As a government you are the parent of these people. Being the parent you have the higher responsibility. Wewe ndio unafaa kuwa umekomaa zaidi. Kwa hivyo ukuji kwa ile level ati sasa wananchi wanachoma mali, pia wewe unapanga goons wachome mali. That is unreasonable. It is totally unreasonable. The government, you have intelligence, you have the resources, you are more learned, you are more exposed, you have a higher responsibility. If the government sahi president aseme sasa yeye anapanga goons, hiyo ni nchi, hiyo si ni Haiti. Which means at the end of the day basi tusilipe ushuru, kila mtu ajilinde kivyake. So to me, I will advise the government, deal with the disease. Waache kudeal na symptoms. It is very unfortunate that biashara za watu zinachoma. It is very wrong, by the way. That one I totally disagree na biashara za watu kuchomeka. But also I'm asking the government, why are citizens going out to the street demonstrating? Last year wali demonstrate, this year wana demonstrate. Wanapanga sasa itakuanga annual anniversary. Ati every year wana demonstrate. How comes wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta hapakuwa na hizo anniversaries ati kila mwaka wana demonstrate? It's because leadership ya hizo wenye walikuwa previously walikuwa wanasikiza. But huyu aski. So the problem is him. The disease is there, is in them, in their houses. Kwa hizo ofisi hawasikii wananchi. So how will they avoid vile uliuliza? They should stop kuto kusikia. Waanze kufanya kazi vile inafaa. Hiyo pesa yenye wanatumikia kwa starehe zao na kwa uwizi na corruption. Hakuna serikali dunia mzima inakosanga corruption, but hawa wanafanya corruption na wanakandamiza mwananchi. Unajua kuna services nne zenye hufai kuumiza mwananchi. Number one, service ya afya. Health ya mwananchi hufai kugamble nayo. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Number two, education. Ile nchi yenye kiongozi anajielewa, you don't gamble with education. Hiyo una risk. Number two, mambo ya security. You don't gamble. Number four ni mambo ya hii chakula. Hizi vitu zenye wananchi wanategemea daily. Chakula, infrastructure kama barabara, vitu kama hizo. Hizo services kama hizo, patia mwananchi. Hizo vitu nne ukisort, hakuna mtu atakaye kuja kusumbua. Mimi hata nisingeuliza Ruto, ukipatia mwananchi, hebu acha nikuulize. Ruto apatie mwananchi afya mzuri, apatie education mzuri, aeke security kuwe sawa, atengeleze barabara ikuwe mzuri. Akienda hata organize JKIA, aende afanye huko biashara yake JKIA kama ile Adani. Unajua hata mwananchi hatauliza swali, watasema ndio ametuch. Uhuru alijaribu. Uhuru alijaribu kwa hizo vitu zingine alikuwa anacheza nazo. That's why wakati hata alikuwa anatengeleza expressway, tulikuwa tunajua ni biashara yake, but wananchi hawakucomplain sana. Sababu kuna pahali pengine pia ametuokoa, and alituokoa wapi? Mfanyabiashara wa chini mwenye alikuwa anafanya biashara na M-Pesa, kuna kiwango yenye huko unachajiwa. Alikuwa anasema transaction kiwango hii iko free wakati wa corona. Wananchi wakasema yenyewe hapo ametuokoa. Akakuja akasema ushuru kwa ule mtu mwenye ana earn salary below 24,000 haukatwi. Sasa huyo mwananchi atacomplain aje ukideal na bwenyenye? Atacomplain aje akiona unatengeleza expressway? Hata complain. Sababu anaona ndio umenimuibia, lakini kuna pahali pia yeye anafaidi. Lakini huyu anatugonga times 2. Anakugonga kwa salary, anakugonga kwa kukula, anakugonga kwa afya, anakugonga kwa education.
Sasa huyo ni mtu wa kuonea huruma kusema ukweli. Sasa watu wakienda kwa barabara utapata mjinga ameenda kuchoma magari ya mtu, ameenda kuchoma biashara na ajui huyo mwenye unamchomea biashara ni mwananchi kama wewe. Sasa hiyo yenyewe serikali iache kulaumu wananchi. Wasikize wananchi na wafanyie wananchi kazi. Hiyo ndio kitu mimi naweza ambia serikali yetu. Na William Ruto tulimpigia kura. Alitupromise a lot of things na alikuwa ameokoka, akashika Biblia akaweka chini akatuambia maisha itachange. What went wrong? Hiyo ndio shida iko. Arudi tu kuwasikiza kwa wananchi. He has 2 good years of serving these people. So please, aache kiburi. Yes.